Ah, kaka.
Eh, asante kaka.
Karibu sana kaka. Naona siku mbili tatu nini ushanenepa kaka.
Kaka, sina sababu ya kukonda. Niambie lakini.
Poa. Ndugu yangu. Ndo mshua huyo.
Oh, baba, shikamoo.
Baba. Marhaba mwanangu, habari yako baba?
Asalamu.
Kwa baba, karibu babangu.
Ah, asante.
Nashukuru sana kwa msaada wako baba.
Na shida. Ah, ni hii hapa, sijui itafaa.
Ndiyo baba. Baba. Itafaa kabisa.
Eh.
Hey, itafaa sana babangu.
Ah,
Vipi? Mama hajaongea chochote?
hamna shida. Mama hana neno kwa sababu hii laptop ilikuwa tu ndani na sijaitumia na miaka 2, so sio kitu.
Poa.
Ah, ulisema unataka kufungua biashara gani?
Library. Nataka nibalibali manyimbo, ma CD, ma movie, ma series. Si unaelewa tena? Masuala Uswahilini.
Sasa kaka, hiyo pesa ya kufungulia biashara unayo?
Ndio. Nimeandaa kama milioni 1 hivi.
Okay, safi safi sana. Lakini hiyo biashara itasaidia kweli kulipa huo mkopo?
Hapana. Hii biashara sitegemei kabisa kulipia mkopo. Nafungua hii kwa sababu ya kusaidia matumizi madogo madogo ya nyumbani. Si unajua kuna ndugu zangu wanataka kwenda shule na hela hela za kula, si unajua?
Oh, safi sana. Yaani kaka, umefanya kitu poa sana, alafu ni kitu kizuri pia kwa sababu unamsaidia mzee, ni safi. Lakini kingine kaka, usiendelee kuiba bana, maana kuiba sio poa.
Kuiba baba ni haramu. Kuiba ni haramu katika dini zote zinakataza.
Kulwa, baba naye yuko sawa kabisa. Kuiba sio vizuri kwa sababu umeshazoea kuibia kina Mike. Wakina Mike wao ukiwaibia kwao ni kitu kidogo sana, lakini huku mtaani ukiiba bro, watakuchoma moto. Vipi, unataka kumsalimia mama?
Ah, nitakudanganya ndugu yangu. Siwezi kufika hadi barabarani. Labda tu nikutoe kidogo tuongeongee.
Hamna shida.
Au si?
Baba, naenda.
Asante sana baba.
Ah, hamna shida.
Nashukuru sana babangu. Nashukuru sana baba.
Baba, narudi.
Asante baba.